Good morning, ni wasaa mwingine tena, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma. Leo ni Aprili 24. Nianze na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Ajira za mwagwa mambo ya ndani, polisi, magereza, zimamoto na uhamiaji kuajiri askari 4403. Lakini kifusi cha mlima cha ua wananchi. Mapambano dhidi ya korona, maimamu waagizwa kupunguza urefu wa sala. Kigogo wa polisi anaswa kwa rushwa ya shilingi 30,000. Ajinyonga baada ya kukiuka masharti ya sangoma wake, lakini vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Katika upande wa habari za michezo, Yanga hakuna kukatwa mishahara. Kocha Yanga arudi darasani na Iragije awavaa makocha wa makipa. Hili ni gazeti la Uhuru. Nashika gazeti la Natural, nashika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kauli za Magufuli mawaziri wake utata, za tofautiana na waziri mkuu, naibu waziri wa afya, RC Dar es Salaam. Serikali yatoa bei elekezi ya sukari, habari zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini wagonjwa wa korona watoroka hospitali, DC Mjema afunguka taharuki mitaani. Rufaa kesi ya Kinamboe Mei 31, wagonjwa 700 wahudumiwa hospitali Morogoro. Maajabu mchungaji Rwakatare alivyozikwa. Rais Madagascar apata tiba ya korona, lakini ACT Wazalendo yawatakia Waislamu mfungo mwema. Katika ukurasa wa michezo, punguza mapro utata mtupu. Lakini Idi Moshi alipotoka honeymoon kwenda kumuua mnyama. Isha Masauzi, mzee Yusuf rudi tu mjini. Hili ni gazeti la Tanzania Daima kama unavyoliona katika ukurasa wa mbele na upande wa habari za michezo. Naweka pembeni Tanzania Daima, nashika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. DC aanika kilichojiri hospitali ya Amana, ni hofu ya wagonjwa kutoroka, polisi wachunguza, waziri aonya watoa huduma kukimbia wagonjwa. Serikali yataja bei ya sukari, lakini jela maisha kwa kumbaka binamu yake wa miaka 8. Dr. Mengi alipenda kuiendeleza sekta ya habari. Katika upande wa habari za michezo, Yanga sasa kimya kimya yataka kukwepa hujuma katika mchakato wa usajili, yatangaza mapambano. Klopp waonya wapinzani EPL, corona yamtibulia Mbappe usajili Madrid. Kwa kuna picha hapo inaonyesha Cristiano Ronaldo akiwa kwenye mazoezi kipindi hiki cha mapambano ya corona na mapambano ya kujiweka karantini mwenyewe. Mtanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya mwaga ya ajira, polisi 2725, uhamiaji 495, magereza 685, zimamoto 501. Bajeti yake yashuka kutoka shilingi bilioni 921 mwaka 2009-20 hadi bilioni 899 mwaka 2021. Serikali yatoa bei elekezi ya sukari. Katika michezo, Mwakinyo apewa ushauri kupandisha kiwango. Kapeti la Azam Complex sasa la subiri burudani. Na huku nyuma ndilo kapeti hilo la Azam. Katika nishike gazeti la Mwananchi nikiweka pembeni Tanzania Daima. Mwananchi linatuambia BAKWATA yaweka utaratibu mfungo wa Ramadhani, yasema itakuwa haramu kwenye dalili za virusi vya korona kwenda msikitini. Yazuia ufuturishaji pamoja, ikishauri wenye uwezo wa kugawa vyakula visivyopikwa. Serikali yatangaza ukomo bei ya sukari ni shilingi 2600 hadi 3200. Katika upande wa habari za michezo, FIFA yaitaka Yanga kumlipa Obrey Chirwa mamilioni. Winga Alliance mikononi mwa Emer. Hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kama ambavyo naliona, na katika ukurasa wa nyuma habari za michezo basi linaonekana hivyo. Naweka pembeni gazeti la Mwananchi, nashika gazeti la Majira, nije la Habari Leo. Serikali yatangaza bei ya sukari, yatoa onyo ni kwa mikoa yote nchini. Wafanyabiashara watakaidi kufutiwa leseni. Wagonjwa wa korona wazusha taharuki. Lakini baraza la ulamaa laagiza suala la kupunguzwa urefu, sala kupunguzwa urefu. Rufaa ya vigogo Chadema na Mbowe ni kusikilizwa Mei. Waganga tiba asilia wamuunga mkono Magufuli ufukizaji dawa. Rais Buhari aagiza wafungwa waachiwe kuwakinga na COVID. Katika michezo, mashindano ya dunia ya karate sasa hadi 2021. Azam wambakiza Chirwa. Hili ni gazeti la Majira. Naweka pembeni Majira, nashika Habari Leo. Tiba asili ya korona yazua gumzo nchini, wengi waikubali, ulinzi waimarishwa Amana. BAKWATA yapiga marufuku kufuturisha, lakini watu milioni 28 kuwa na vitambulisho vya taifa.
Serikali yatangaza bei elekezi ya sukari da. Eymael ataka waamuzi sita. Kocha Namungo atoa tahadhari ya korona. Adolf amuunga mkono Dr. Mwakyembe. Hili ni gazeti la Habari Leo. Kama unavyoliona huko ni katika upande wa habari za michezo. Nikiliweka pembeni gazeti la Habari Leo, namalizia na gazeti la Mwanaspoti. Eymael naanza na yule aliyewafunga, lakini kumbe Kaseja ana mengi. Chirwa kuzuia usajili mpya Yanga. Kagere awapa ujumbe mzito mastaa Simba. Hii sheria ya offside ya watesa waamuzi Bongo. Zege alilali, ligi kuu England inarudi mwanangu. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Ndivyo ninavyohitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.